Kwa ujumla ni kwamba hii kata yetu ya Majengo ina tatizo kubwa la miundombinu ya maji taka. Huwa kunakuwa kuna tatizo, mabomba yanakuwa yanafurika na mitaro ya maji, chemba. Kwa hiyo hili tutalifuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha wananchi wetu hawapati adha na pia hawapati maradhi ya kuambukiza mara kwa mara. Lakini pia kipaumbele kingine ni kwenye elimu. Hapa tunao shule yetu ya msingi inaitwa Kaloleni. Tunaona kwamba kama inafanya vizuri, lakini kutokana na shule ambayo iko mjini tunataka tuifanye iwe ya kisasa zaidi ili watoto wetu waweze kusoma vizuri, kwa sababu mtoto akiwa anasoma katika mazingira ambayo sio mazuri sana, basi naye elimu yake hawezi kuipata vizuri kama yule ambaye anasoma katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo hilo tutaliwekea kipaumbele pia. Lakini pia katika afya nitaweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata kadi ya bima ya afya. Hilo nitalihamasisha ili kuwapunguzia wananchi wetu mzigo. Kwa mfano kama labda unakuta mtu ana biashara labda ya kuuza mboga mboga au nyanya au nini, anapata mgonjwa anaenda kutibiwa kwa 100,000. Sasa akitibiwa kwa 100,000 yule mgonjwa, na maana akirudi kumuuguza mgonjwa tayari ule mtaji hakuna tena. Kwa hiyo hilo tutaliweka kipaumbele na nitahakikisha kwamba at least kila mwananchi awe amepata bima ya afya. Tutawahamasisha, na nafikiri utaratibu wa bima ya afya tutaufuatilia vizuri, lakini nafikiri mshafika watu 100 mnapata punguzo fulani. Kwa hiyo hilo tutaliweka mbele. Lakini pia kuna vitu nafikiria kwamba watu wanapata shida kuhusu kuwahifadhi marehemu wao wanapokuwa wamefariki, lakini pia kina mama wajawazito wanapofika kwenda kujifungua inakuwa ni tabu, kwa sababu anakuta anapanda bodaboda labda ni usiku. Kwa hiyo yule mama anaweza akapata matatizo, lakini hata zile familia ambazo zimepata labda msiba unakuta nyingine hazi.